Dickson Cornel Kabigumila ni mchungaji kiongozi, lakini pia mwanzilishi wa kanisa linaitwa ABC, Assembly of Believers Church. Ni kanisa ambalo limeanzia hapa Tanzania, kama ulivyonisikia mimi ndo mwanzilishi, na tuko mikoa karibu 10 sasa. Tuko hapa Dar, tuko Mwanza, tuko Dodoma, tuko Morogoro, tuko Kahama, tuko Arusha na Moshi. Tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo mimi ndo nasimamia hiyo kazi ya Mungu. Ni kazi changa kwa sababu tuna tarehe 26 mwezi wa 11 ndo tunatimiza miaka 5 tangu tumeanza, lakini tuna hayo matawi karibu 10 sasa. Kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, na Mungu ananisaidia kuweza kuyasimamia hayo matawi na kusimamia wachungaji chini yangu. Amen. Aha, mmoja kati ya wachungaji ambao nawasimamia ni mchungaji Ibrahim Hamas ambaye mlikuwa naye mwaka jana. Yule ni mchungaji wangu wa ABC Kahama. Lakini pia ni mchungaji ambaye ninamlea kwa mwaka wa 11 sasa. Nimeanza kumlea tangu 2010 tukiwa chuo. Mimi na mtumishi wa Mungu mwenyekiti Frank tulikuwa darasa moja, kwa mantiki ya kwamba tulikuwa mwaka mmoja, yeye alikuwa mechanical, mimi nilikuwa umeme, na akina Pastor Ibra alikuja mwaka unaofuata. Kwa hiyo Pastor Ibra nimeanza kumlea kwa tangu 2010, na kama ulibarikiwa na yeye, yule ni mwanafunzi na mimi nimekuja mwalimu wake pia kwa siku hizi tatu. Naamini Mungu atakubariki kupitia mimi katika jina la Yesu.
Amen.
Nimefurahi kwa sababu ni wiki ya vijana, na kiukweli mimi sijaja hapa kukusaidia kuandika notes, wala sijaja hapa kufundisha somo. Nimekuja kukasirisha. Mwambie jirani yako amekuja kukasirisha. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni kijana, sio mzee. Nitakuwa na mwaka wa 32 tarehe 26 mwezi ujao, wakati kanisa linatimiza miaka 5, mimi nitakuwa natimiza miaka 32 ya kuzaliwa. Na kuwa naanza mwaka wa 33. 32 imeisha, nitakuwa naanza wa 33 rasmi. Kwa hiyo mimi ni kijana, na unaweza ukaona kuweza kusimamia kuanzisha hata kanisa moja tu kalisimamia likakuwa ni muujiza. Inahitaji lazima uwe umeitwa na uwe na neema, sio? Na uwe na bidii na uwe na unajua vingi, uweze kulea hata kanisa moja tu likakuwa, moja tu likakuwa. Sasa kusimamia makanisa 10 maana yake ni ndani ya miaka 5 tu, maana yake lazima kuna kitu nakifahamu ambacho huenda wewe ukijui. Na msikivu, ninaamini baada ya siku hizi tatu utakuwa umesogea hatua fulani na maisha yako hayatakuwa maisha ya mtu anayesukumwa, anayefuatiliwa. Utaacha kuishi kiholela. Utaanza kuishi maisha ambayo yamemaanisha, kwa sababu watu wengi wanafikiri bado ni wadogo hapa kwa umri wao. Bado ninaishi na kitu. Kija kufika kwenye 40 hapa ndio utaanza kuwa serious na maisha. Umechelewa sana. Ya, umechelewa mno. Muda wenyewe wa kuwa serious huenda umeshapita, yani ulipaswa kuwa serious miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo nataka tuende taratibu tu kwa upendo. Kila utakachokisikia, hata pale ambapo nitatumia neno gumu kidogo, wewe jua ni kwa nia ya kufanyaje, ya kujenga na kusaidia wewe. Sawa sawa, watumishi wa Mungu.
Amen.
Ninaomba tu yani nasema hivi makusudi ili mniache niwe huru. Sije mkasema alikuwa anazungumza vizuri, sema kuna neno moja amelisema hivi likanikera. Sasa ukiacha yote kwa sababu ya neno moja itakuwa ni jambo la ajabu sana. Mimi nitakufundisha kama kijana kwa sababu ni wiki ya vijana, alafu naongea na watu gani?
Kijana.
Vijana. Kwa hiyo utakuwa huru kuongea na vijana kwa namna ya vijana. Sawa sawa? Ni sawa watumishi wa Mungu.
Amen.
Sawa. Somo tulilonalo ni kwa leo, nafikiri labda na kesho kama itampendeza Mungu, au leo tu. Mambo yatakayokufanya kuwa kijana aliyeacha alama katika kizazi chake. Mambo yatakayokufanya kuwa kijana aliyeacha alama katika kizazi chake. Mambo yatakayokufanya kuwa kijana aliyeacha alama katika kizazi chake. Mambo yatakayokufanya kuwa kijana aliyeacha alama katika kizazi chake. Mambo yatakayokufanya kuwa kijana aliyeacha alama katika kizazi chake. Watu wazuri wa Mungu, ni kwamba si kila mtu anaishi duniani anafanikiwa kumaliza muda wake na kuacha alama duniani. Watu wengi huwa wanaishia Kutokea na kuondoka. Yaani anazaliwa, anaishi, anakufa. Na akifa hakuna kinachobaki nyuma yake. Yaani kinachobaki, kama alijitahidi akaolewa basi watabaki watoto. Kama alijitahidi akaoa basi watabaki watoto. Watoto wa marehemu fulani hawa. Tasikia watoto wa marehemu fulani, Yaani maana yake unaweza ukaacha watoto, mwingine akijitahidi ataacha nyumba, mwingine akijitahidi ataacha gari, mwingine akijitahidi ataacha mashamba. Lakini kuacha vitu vinavyoendelea ambavyo vinaweza vikaendelea kuwa alama ya uwepo wako na kwamba ulipita duniani, ni watu wachache ambao wanaacha alama. Nikisema kuacha alama, maana yake naongea kwamba maisha yako yanapaswa kuishi hata ukiwa umekufa. Unawasikia watu wanamnukuu baba wa taifa Nyerere wakati hayupo, amekufa tangu 1999. Lakini watu wanamnukuu, wanamtaja, yani utafikiri yani maneno yake ni sheria, kwa sababu alikuwa ni mtu wa tofauti kwenye kizazi chake. Ni mtu aliyechukua nchi kutoka kwenye mikono ya wakoloni akaifanya kuwa nchi ambayo ilikuwa na viwanda vingi ambavyo waliofuata baada yake walishindwa kuviendeleza, vikafa, yamebaki magofu. Viwanda karibu 400 500 vilikuwepo. Huyo ni mtu mmoja ambaye aliwahi kuishi na ameacha alama. Tunakwenda sawa sawa. Hapa wote ni mashahidi. Ni miezi mingapi? 6 tu imepita tangu amefariki Magufuli, lakini watu tayari wameshaanza kuongea mambo tofauti tofauti kuhusu yule mzee. Watu wana majuto yao, wana manunguniko yao. Kuna watu wanatamani wangekuwa wanarudisha muda nyuma ili wamuombe Mungu asife. Unaelewa eh? Kwa sababu ni mtu ambaye ameacha alama. Miaka 5 tu aliyokuwa rais amefanya vitu ambavyo wengine kwa miaka 10 hawajafanya. Ni sawa? Ehe. Maana yake huyu ameishi naye ameacha alama yake. Hata ungefanyaje? Kila ukipanda pale Ubungo ukaepuka foleni ile ambayo ulikuwa unakaa masaa 2 unasubiri tazi wake, sasa hivi unarukia tu juu. Riverside umedondokea mlimani, mlimani Riverside. Sasa hivi unakumbuka hii ni kazi ya Magufuli. Kila ukipita pale wapi hapa Tazara unajua huyu ni Magufuli. Ni sawa? Maana kuna mtu ameacha alama. Sio kwamba hela wakati mwingine hazikuwepo, zilikuwepo, lakini mtu aliyekuwa ana maono, ana picha, ana kitu anakiona anataka kukifanya. Unakumbuka yeye alikuwa na kauli mbiu yake inaitwa Tanzania mpya inakuja. Tanzania mpya inakuja, sawa? Alikuwa kuna mahali anataka na alikuwa na dira. Kadhalika wewe unaweza usije ukawa rais wa nchi hii, au unaweza usije ukawa askofu wa kanisa fulani, labda AICT hapa tulipo, labda siku moja ukawa askofu wa AICT, askofu mkuu wa AICT. Sio lazima uwe kwenye level hiyo, lakini kwa nafasi na kwa muda ambao Mungu amekupa unapaswa kuacha kitu. Tena kama kuna uwezekano uache vitu. Kama ni kitu kimoja kikubwa ambacho watu wataendelea kuishi na kuzungumza kuhusu wewe kwa upana wake. Kwa mfano, sasa hivi ikitokea Bakhresa akafa, hata akifa makampuni ya Bakhresa hayafi. Unanisikia vizuri? Azam TV haifi, Y Radio, Y TV hazifi. Zile kampuni za vinywaji, za unga wa ngano, sijui vitu gani, usafirishaji, zote hizo hazifi. Timu ya mpira wa miguu, yote ambayo ameasisi yanaitwa Azam au yanatumia nembo ya Azam. Sawa sawa? Hayafi yeye akifa. Yaani maana yake huyu amefanikiwa kuishi. Kuishi kwa lugha nyepesi ni kuishi kwa namna ambayo hata maisha yako yakiisha haya kwenye mwili, kuna vitu ulivyoviacha vinaweza vikabaki vinaongea wakati wewe huongei. Huko ndo kuishi. Lakini kama ikitokea sasa hivi ukafa, tutakumbuka kama wiki moja, mwezi mmoja, au mwaka labda kidogo kama una uzito uzito. Au kile ikitokea tarehe ikafika, wanasema ni mwaka mmoja tangu umefariki dada yetu mpenzi. Ni mwaka mmoja tangu mdogo wetu umeondoka. Unakumbukwa na washirika wenzako wa AIC, AICT Airport. Yaani hiyo ndo kumbukumbu pekee ulionayo. Yaani kwa kweli wewe unakuwa umekuja kula oxygen tu. Hujawahi kuishi. Natoa mfano, mimi ikitokea nikafa, ikatokea nikafa, kanisa nililoliasisi linaendelea kuishi. Bado watakuwa wanasema lilianzishwa na yule kijana aliyefariki akiwa mdogo, fulani fulani. Kwa hiyo kanisa halifi kwa sababu limeshajengwa, limeshakuwa na standard, kuna viwango, kuna hatua, kuna misingi niliiweka wakati naanza kanisa moja ambayo watu wote wanaendelea nayo. Atakaye join ataendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo maana yake tayari nimeacha alama. Umeona kitu? Sasa mimi nimeacha alama nikiwa na miaka hapa tayari 31 tu. Wewe unasubiri serikali ambayo itawezesha vijana. Umeona tofauti yangu na yako?
Na ndio maana nikasema leo sitafundisha, yani ni kweli nitatumia neno la Mungu, lakini lengo langu ni kukasirisha, kwa sababu umeishi maisha ya holela muda mrefu. Wengine miaka 25 uliyoishi hauna cha maana chochote ulichofanya, yani ulichofanya zaidi ya una picha ambazo umeweka Facebook tu na WhatsApp status basi. Kuna mwingine yani ambacho umejitahidi, ni una degree, lakini hiyo degree tangu umeipata basi nayo inasubiri ajira. Yani hauna cha ulikwenda kusoma ili upate cheti. Umeona? Kuna mwingine ndio yuko chuo, mwingine ndio yuko shule. Yaani ukiangalia ulichofanya ambacho dunia inaweza ikasema kuhusu wewe hakipo. Sababu ukifa anapatikana mwingine wa kuimba mahali pako. Umeona ndio shida iliyo. Kwa mfano kama wewe unaimba praise, ukifa anapatikana mwimbaji mwingine. Hawezi kuacha kumwimbia Mungu kwa sababu yako. Kwa maana yake nataka nikuoneshe ya kwamba asilimia kubwa tunasema tunaishi lakini hatujaanza kuishi. Kabisa hatujaanza kuishi, tunapumua. Hatujaanza kuishi. Yaani tupo kwa sababu hatufi. Lakini kusema kwamba tunaacha alama au tunafanya vitu vya kuleta utofauti ni uongo. Asilimia kubwa tu. Hatufanyi vitu ambavyo baada ya miaka 10 wakiita vijana ambao wana heshima kwenye jamii na wote watatoka. Wengi hatuishi hivyo. Wengi tunaishi tu basi, basi. Sasa kutokana na somo hili nataka unisikilize. Haya baadhi ya mambo nitakayo share ni uzoefu wangu. Haya ni mambo ambayo nimeanza kuyafanya mengine 2009 enzi hizo tukiwa tunasoma diploma na mtumishi wa Mungu mwenyekiti Frank hapo. Yeye atakwambia maisha yangu hakuna kilichobadilika. Kilichobadilika labda nimenenepa, kilichobadilika nimeoa, nina watoto, ndio kilichobadilika, labda ni mchungaji. Lakini maisha, tabia, mambo yangu, misimamo yangu, mambo yote ambayo yalikuwa yananielekeza kwamba nitakuja kuishia kuwa mtu wa namna fulani, ndio haya ambayo nilikuwa nayafanya. Na sijayaacha kwa sababu nimekuwa mchungaji. Haya ndio maisha niliyochagua. Ili niendelee kuwa mchungaji mwenye matokeo, lazima niendelee kufanya mambo ambayo nilikuwa nayafanya kabla sijawa mchungaji, akapelekea niwe mchungaji. Ili ni maintain kuwa mchungaji bora, lazima niendelee kufanya hayo hayo. Kwa sababu nikibaki tu nabaki hapo hapo. Sasa maisha, andika hii sentence, maisha ni mchezo wa kanuni. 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 Umeshaandika hiyo sentence? Sentence ya pili, usiandike moja mbili, unaweza kaandika tu hata kwa doti, doti. Haya. Sentence nyingine ambayo unaweza kuandika ni mafanikio au kushindwa kwenye maisha ni matokeo ya kuheshimu au kuvunja kanuni. Mafanikio au kushindwa kwenye maisha ni matokeo ya kuheshimu au kuvunja kanuni. Mafanikio kwenye maisha ni matokeo ya kuheshimu au kuvunja kanuni. Mafanikio au kushindwa kwenye maisha ni matokeo ya kuheshimu au kuvunja kanuni. Andika tena hivi. Kila aliyefanikiwa kuna kanuni amezipatia, na kila aliyeshindwa kuna kanuni amezivunja. Kila aliyefanikiwa kuna kanuni amezipatia, na kila aliyeshindwa kuna kanuni amezivunja. Kila aliyefanikiwa kuna kanuni amezipatia, na kila aliyeshindwa kuna kanuni amezivunja. Naomba nitoe mifano hai kwanza kabla ya kuja kwenye neno. Kwa mfano, huwezi ukaniambia Messi na Ronaldo ndio wachezaji peke yao duniani. Messi na Ronaldo kwa wale wanaopenda football. Ukazungumzia wachezaji ambao kwa miaka karibu 12 wamekuwa wakigombania tuzo, wanabadilishana wao kwa wao. Mchezaji bora wa dunia karibu kila mwaka ni Messi na Ronaldo, ni sawa? Eh? Huwezi ukaniambia wako peke yao duniani. Duniani kuna wachezaji wangapi? Ligi kuu ya Tanzania ina wachezaji wangapi? Yaani tuanzie Simba tu karibu 30, Yanga 30. Haya, ligi yote ya Tanzania, ligi zote za Uganda, Kenya, wapi, nchi zote za Afrika. Haya, kutokea bara la Afrika wangapi? Ulaya maelfu na maelfu. Lakini kila tuzo ikitoka utakuta kwenye top 3 kuna Messi, kuna Ronaldo, alafu na yeyote ambaye amejitahidi kuwafuata. Labda utakuta kaingia Lewandowski au sijui mchezaji gani mwingine, yote tu, lakini Messi na Ronaldo ni prime. Sio umepata picha? Sasa nataka nikwambie hata kwenye timu anazocheza, kwa mfano Messi alipokuwa Barcelona alikuwa anacheza na wachezaji wengine 10. Ni sawa? Ronaldo alipokuwa Madrid alikuwa na wachezaji wengine 10 anaocheza nao. Wanaompigia pasi, wanaofanyaje, si umeelewa? Wanaomkabia, wanaozuia timu isifungwe. Umeelewa point? Lakini bado mwisho wa siku anajitofautisha katikati yao. Ukija kuangalia kuna mambo ambayo anafanya yeye ambayo wengine hawafanyi. Ni kweli anawezekana akawa na kipaji kikubwa, ana utofauti, lakini kipaji kwenye maisha hakitoshi. Kipaji bila kanuni.
Ni sawa sawa na bure. Nitakupa mfano hai. Kwa mfano hapa Tanzania kuna mchezaji mmoja wa Simba anaitwa Ibrahim Ajibu. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kama unazungumzia kipaji ni watu wenye vipaji vikubwa kwenye mpira wa miguu. Lakini ni mvivu wa mazoezi. Ajitume, ameridhika, amefika. Na matokeo yake hata benchi hayupo. Ila tungesema kwamba kwa uwezo tu wa kucheza mpira acheze kwa sababu anaweza. Sidhani kama kuna mtu anapaswa acheze mbele ya Ajibu. Hata akina Chama hao tulikuwa tunasikia hawamwezi Ajibu. Lakini kuna kanuni anazivunja ambazo zinamvunja. Umenielewa vizuri? Hapendi mazoezi, ajitumi, hana malengo, hana dira yake ikafika. Yeye akiwa taifa pale watu wakamshangilia, wakampa 10,000 10,000, 5,000, mashabiki wakamuimba, basi kamaliza. Wenzao wanakuja wanafeli sehemu. Kwa mfano wamekuja hapo wachezaji kama akina Luis Miquissone amefeli Mamelodi. Sawa? Akaenda timu ndogo Msumbiji inaitwa Unisongwe, ya kawaida tu ndogo. Kaenda kajituma kuangalia amefeli timu kubwa. Kacheza vizuri, kaja Simba akiwa kawaida, wala sio kwamba mchezaji wa maana sana, lakini alikuwa na target zake. Kacheza mpaka kaenda timu ambayo ndio bingwa wa Afrika sasa hivi. Aliwakuta waliokuwa wanaonekana wana unafuu, wengine hakuna, wamebaki walipo. Point yangu ni nini? Ukimwona mtu amefanikiwa, kuna kanuni anazijua na anaziheshimu. Na ukiona mtu amefeli, kuna kanuni aidha hazijui au anazijua lakini hazifanyii kazi. Kwenye maisha kuna kanuni hazijui au anazijua lakini ameishia kuzijua, ila kuziweka kwenye matendo hapana. Kwa mfano wote hapa mnajua kabisa ukiomba Mungu anajibu, lakini kuna watu hapa unaweza kukuta hata tangu asubuhi hadi sasa hujaomba. Labda umeombea chakula. Umeombea chakula na utaomba usiku kabla ya kulala. Na asubuhi ukiamka unasema sijafa Mungu, asante sijafa. Alafu ndio maombi unayoomba, yani maombi ya kula, ya kulala na labda na ya safarini. Mwenyezi Mungu, tunapanda chombo kilichotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, tulinde, amen. Kwa ukija kujumlisha ya kula, ya kulala na ya safari, dakika 10 kwa siku. Ila kila siku ukisoma Biblia unaona kuna watu waliomba milango ya gereza ikafunguka. Elia aliomba akazuia mvua kwa miaka 3.5. Akaomba tena. Yaani wote unayafahamu, yani kwambia tunga andaa somo kuhusu maombi, utatufundisha mpaka utashangaa. Ila wewe ufanye. Utasema Yesu alikuwa anaomba sana. Alafu Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuwa ni Mungu. Anaomba sana kwa sababu ana mwili. Wewe una mwili hauombi. Unajua kanuni lakini ufanye. Safi, endelea hivyo hivyo. Unataka shortcut, aje mhubiri fulani mwenye maupako akuwekee mkono uanze kuuza dukani. Yeye ametoa wapi huo upako ambao utabadilisha maisha yako? Unasikia mtu kwenye redio, oh, ibada ya kukanyaga mafuta, imeshafika. Huyu ambaye anayaweza akayaombea mafuta hadi mkayakanyaga yakawa na cha kuwapa, yeye ni mtu wa namna gani? Anafanya nini? Maana yeye akanyagi mafuta, hata kama ni ibada ya kukanyaga mafuta, atangulie yeye akakanyaga kwanza, alafu asema fuateni. Yeye akanyagi kabisa. Anaweza akayamwaga kwenye turubai hapa, alafu akayatamkia neno. Alafu watu wanakuja kushuhudia baada ya kukanyaga mafuta vikatokea. Maana yake yeye ana ziada, ana nguvu kuliko mafuta. Ameitoa wapi? Anafanya nini ambacho wakanyaga mafuta wafanye? Tunaongea kitu kinachoeleweka. Kwa maana yake kila unayemuona juu kuna kitu amefanya kimempandisha juu, na kila unayemuona chini kuna kitu anakikosea kwa kujua, kwa kutokujua, na kinamfanya akae chini. Sasa zifuatazo ndo kanuni za kuzingatia. Kanuni ya kwanza, ili uweze kuwa kijana atakayeacha alama, mjue Mungu kibinafsi. Kanuni ya kwanza, mjue Mungu kibinafsi. Mjue Mungu kibinafsi. Mungu kibinafsi. Hiyo ndo kanuni ya kwanza. Si unataka kuwa kijana mfano, unataka usije ukaishia tu kushiriki mbio za maisha na ukafa ukaoza. Unataka nao uache kitu. Kanuni ya kwanza, mjue Mungu kibinafsi. Mjue Mungu kibinafsi. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasemaje? Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema sina furaha na maisha haya. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana. Ujanani ndio muda ambapo mtu unapaswa kujenga mahusiano na Mungu. Lakini siku hizi dunia imetuambia tofauti. Wanakuambia ujana maji ya moto. Ujana damu inachemka. Ujana ndo tamaa zinapaswa kuwa nyingi. Ujana ndo muda wa kuangalia picha za uchi. Ujana ndo muda wa kujaribu zinaa nje ya ndoa. Ujana ndo muda wa kutoa mimba alafu Jumapili ukaimba kwaya. Yaani siku hizi imekuwa tofauti. Ujana ndo muda wa dhambi.
Kitu ambacho tofauti na maandiko. Maandiko yanasema mjue Mungu, mkumbuke Mungu wako siku za nini? Siku hizi ni tofauti. Siku hizi ni tenda dhambi ujanani, ukubwani wahi kujisalimisha kwa Mungu. Kuna mzee mmoja nilikutana naye akasema, wewe umeokoka ndio? Mbona kijana mdogo unaokoka nini sasa? Nikamwambia sio tu nimeokoka, ni mchungaji, nasimamia makanisa 10. Sasa ulikuwa unawahi nini? Utawezaje? Unashindaje dhambi? Yaani akanishangaa. Akasema ukija kwa unaokoka kwanza umeshakuwa, umeshamaliza kila kitu, ili unapookoka usiwe na deni. Lakini tofauti na Biblia inavyosema. Biblia watu wote unaowajua wameacha alama walianza na Mungu wakiwa vijana. Watu unaowasoma kwenye Biblia, nitakupa mfano wa muda sio mrefu. Wote ambao wewe unawaimba, si Daudi. Daudi hakuanza kutembea na Mungu akiwa na miaka 50. Daudi alikuwa na miaka 17 alipoanza kutembea na Mungu. Daudi mnayemjua nyinyi. Daudi mfalme Daudi ambaye Mungu anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Daudi ambaye kiti chake cha enzi kitadumu milele. Hadi Yesu mwenyewe anaitwa mwana wa Daudi. Huyo Daudi ambaye hadi Yesu mwenyewe anaitwa kwa reference ya jina lake, alianza kutembea na Mungu wapi? Ujanani. Wewe unafikiri eti mfalme Daudi akasema nalikuwa kijana sasa ni mzee? Yaani uzeeni alikuwa anatoa ushuhuda walivyotembea na Mungu tangu ujanani. Zaburi ya 37:25. Daudi akasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee. Zaburi ya 37 mstari wa 25. Nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala wazao wake wakiombaomba chakula. Zaburi ya 37 mstari wa 25. Daudi anasema tangu ujanani alianza kutembea na Mungu. Hakuwahi kuona Mungu mwenye kigeugeu ambaye anakuwa anamwacha mtu anayetembea naye kwa uaminifu. Tangu akiwa kijana mpaka anazeeka anatoa ushuhuda sasa uzeeni. Na alikuwa kijana, nikawa mtu mzima, nikawa mzee, naelekea kufa, sijawahi kuona Mungu amemwacha mtu anayetembea naye. Ndio ushuhuda wa Daudi huo. Huo ni ushuhuda, sio ahadi, ni ushuhuda wa mtu aliyetembea na Mungu tangu ujanani. Ukitaka kujua kama Daudi alianza kutembea na Mungu akiwa kijana mdogo, utasoma Samueli wa kwanza sura ya 16 yote, Samueli wa kwanza sura ya 17 yote, Samueli sura ya 16 yote, na Samueli wa kwanza sura ya 16 yote na sura ya 17. Yaani sura hizi mbili, sura ya 16 na sura ya 17. Samueli wa kwanza. Samueli aende kwenye mji wa Bethlehem kwenye nyumba ya mtu aitwaye Yese, kwa maana Mungu amejipatia mfalme huko. Si unafahamu? Alipokwenda Yese alikuwa na watoto 8, wanane wa mwisho alikuwa ni Daudi. Alipofika wakaja wale wakubwa, akaangalia kama mwanadamu akasema ni huyu. Mungu akasema sio. Wa pili, watatu mpaka wa saba wote hakuna. Akaulizwa, baba, watoto wameisha? Akasema wameisha. Sasa una uhakika? Sasa kamebaki kadogo kanachunga, kadogo, sema kadogo. Ya, mdogo anachunga. Akasema hatutakula wala kunywa mpaka huyo dogo aletwe hapa. Alikuwa mdogo kiasi kwamba hadi kwenye mambo ya maana haitwi. Yaani hata baba yake alipoambiwa kwenye familia yako Mungu amejipatia mfalme, Daudi hakuwa kwenye list kwa sababu ni mdogo. Mfalme gani wa umri mdogo hivi? Umeelewa point yangu? Alipoletwa ule mstari wa 9, Mungu akasema wanadamu waangalia umbo la nje, lakini Mungu anaangalia moyo. Kwa sababu moyo hauna umri. Moyo wa mtu hauna umri. Ndio maana mtoto mdogo anaweza kusikia unatukana tusi linajisevu. Cha. Kesho unamsikia analirudisha kama ulivyosema wewe. Moyo hauna uzee. Watu wanaangalia nje, wanaangalia age, wanaangalia elimu, wanaangalia nini? Mungu anaangalia utu wa ndani wa mtu. Alafu anaangalia alichowekeza ndani ya mtu. Unaweza ukawa mdogo lakini umebeba vitu vya dunia nzima. Unaweza ukawa mdogo kumbe wewe ni founder wa AICT, yani kama mwanzilishi wa AIC. Imagine alianzisha AIC au mtu wa kwanza askofu mweusi kusimamia AIC ikasimama. Unafikiri huyo wakati anazaliwa alizaliwa kama wengine? Alivaa nepi kama wengine? Huenda alikuwa ni mtoto sio wangapi? Nyinyi mtakuwa mnajua historia ya kanisa lenu. Kama mjui itakuwa jambo la kushangaza. Hujui hata mwanzilishi wa AIC ni nani, anaitwa nani, alianzia wapi, alikuwa wangapi kwenye familia, itakuwa ni jambo la ajabu. Lakini unapaswa kujua. Wewe jiulize kama labda alikuwa mtoto wa 8 au wa mke wa 3. Sababu zote za kibinadamu za kutokuwa mtu mkuu zilikuwa wazi, lakini zote amefanikiwa kuzishinda na ameacha alama. Kila unapoona AIC lazima kuna aliyeipokea. Kuna mtu wa kwanza kuwa Mkristo wa AIC. Unaelewa ninachosema? Swali linalokuja, huyo mtu ungemuuliza kabla ya AIC haijaja au kabla Mungu hajainua wito uliopo ndani yake, au ungeuliza watu wangesema ni mtoto wa fulani tu anachunga chunga mbuzi hapa. Wasingeweza kujua amebeba ndani. Maana yake makosa tulionayo sisi, kati ya vitu ambavyo shetani huwa anavitumia kwa faida yake, Huwa anakuonesha usichokuwa nacho nje ili upuuze ulichobeba ndani. Hiyo ndio siri kubwa ya shetani. Anakuonesha nje ajira hakuna, una degree hauna ajira. Una miaka 25 una mume, hujaolewa. Nimechelewa, nimechelewa. Kwa unaanza kupaparika pale, katokea mwanaume akwambia tulale wote, nitakuoa. Unasema sawa, beba na mimba. Haya. Sasa unaangalia usichokuwa nacho, uangalie umebeba nini ndani. Lakini ukweli ni huu, maisha ya mtu yako ndani yake. Maisha ya mtu hayako nje, yako ndani. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23:7. Ajionavyo mtu nafsini mwake. Wewe ni zile picha ulizonazo ndani, wewe sio hali yako ya nje. Unaweza usiwe hata na mia mfukoni, lakini una wazo la biashara ambalo litakufanya kuwa milionea. Au milionea ukishika hela ya kwanza, ukishika mamilioni, unakuwa milionea unapokuwa na wazo la kutengeneza milioni. Mungu, siku vipofu na viwete wakianza kutembea, kanisa likijaa watu, unakuwa mtumishi wa Mungu siku unapotambua Mungu ameniita na sitaki kuwa wa kawaida. Yaani hiyo ndio siku umekuwa mtumishi mkubwa wa Mungu. Maisha ya mtu yako ndani yake. Acha nikwambie ukweli. Kwa mfano, ukitaka kujua maisha yako ndani ya mtu, kijana au binti mzinzi anaweza akakaa chini amemtamani binti, au kijana amemtamani binti, au binti amemtamani kijana, akakaa chini akaweka mikakati yake namna gani atamnasa alale naye. Wakati anawaza hilo wazo, hata hajamwambia mhusika, analo yeye. Unaelewa kwa jambo? Lakini ataanza kufikiri nianzie wapi? Sijamzoea, sio nipitie kwa rafiki yake, sijui wanaimba kwaya na mimi nijiunge na kwaya. Yaani atatafuta njia mpaka mwisho wa siku atajikuta ameshamsogelea, atajikuta ameanza kuongea. Mwisho wa siku ataleta na wazo lake, na siku moja isiyo na jina atalala naye. Lakini kabla ya kuwa uzinzi wa kuvua nguo, ilikuwa ni wazo, ilikuwa ni picha mtu anayo nyumbani kwake. Lakini alipochukua hatua kuitendea kazi ile picha, ikageuka kuwa dhambi ya uzinzi, au ikageuka kuwa mimba. Halo, ikageuka kuwa mtoto nje ya ndoa. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa, mtu anaamini wazo la dhambi na analitendea kazi, ila wazo la maendeleo haliamini. Kwa mfano, wazo linalokuja ndani yako kwamba mtongoze dada fulani, msumbue dada watu ulale naye, umdanganye aje ghetto ulale naye, hilo unaliamini mpaka unalifanyia kazi, na wewe njoo utembelee tu, njoo utie baraka zako hapa. Aje kutia baraka zake, sio? Na anakuja kutia baraka zake na anaondoka na laana zake. Yaani ilikuwa ni wazo, lakini mpaka kuna namna unakwenda naye mpaka anakuja. Uongo ukweli? Na basi tufanye, wewe hujawahi kufanya, lakini wengine wanafanya. Sinatokeaga. Lakini kabla kuna wakati ilikuwa ni wazo tu. Mawazo yote ya dhambi watu wanatekeleza kwa haraka. Mawazo yote ya maendeleo watu wanalala nayo. Ah, sina mtaji. Nitaanzia wapi? Mbona ya dhambi huwa muulizi mtaji? Nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa wa vipodozi. Milioni 2 za mtaji nazitoa wapi? Ila nataka kulala na yule, hilo wazo wala halina shida. Lazima utajua tu. Napata namba yake. Naanza naye taratibu. Kwa nini hiyo akili unayotumia kwenye dhambi haitumiki kwenye mambo ya maana? Maisha yako ndani. Yako ndani ya mtu. Ukiweza kukiona kitu kilichoko ndani yako, unaweza ukakizaa nje. Kain aliona uwezekano wa kumuua Habili na alipata hata picha, nimuulie wapi ambapo watu hawatajua. Alikuwa na wazo kabisa. Usifikiri eti walipokwenda kule sehemu uwandani mahali pa asili ambapo hakuna mtu, eti ndio akapata wazo huko. Alikuwa nalo akamdanganya nisindikize Habili, akiwa ameshajua anachokwenda kumfanya. Ni kweli uongo? Ilikuwa wazo, mwisho ikageuka tukio, akawa muuaji wa kwanza duniani, akaweka rekodi, mtu wa kwanza kuua mtu duniani, Kain. Unanisikia vizuri? Sasa kwenye ishu za kuacha alama duniani, ili uache alama inabidi uwe una ushirika wa nguvu na Mungu au shetani. Ili uache alama duniani ni mawili: uwe na ushirika wa nguvu na Mungu au uwe na ushirika wa nguvu na shetani. Ila wale ambao katikati kwa Mungu kidogo, Jumapili tupo kwa shetani tunacheza ngororo na nini ndombolo na nini tena nyimbo zile za kina Diamond. Ninaanzaje? Ninaanzaje? Wale Jumamosi, Jumatatu mpaka Jumamosi huko na shetani, Jumapili unakuja kuimba. Wale ambao mko una mchanganyiko, yani nusu ndumila kuwili, Kwa Yesu nusu, kwa shetani nusu, wewe utaendelea kuwa kawaida kwa sababu wewe ni vuguvugu. Vuguvugu haipatikani upande wowote, haiko kwenye moto, haiko kwenye baridi. Kwa hiyo yenyewe iko neutral. Yaani twende motoni, siko motoni, twende kwenye baridi, siko kwenye baridi, niko katikati. Kwa hiyo maana yake ukiuliza waliofanikiwa upande wa baridi hayupo, ukiuliza waliofaulu upande wa moto hayuko, yuko katikati. Kwa hiyo ukiona mtu yote wa katikati ni mtu ambaye yuko serious na Mungu. Kila mtu ambaye ni neutral, wa katikati, wa wastani ni mtu ambaye hayuko serious na Mungu. Kila mtu anayemjua Mungu lazima awe mtu wa juu. Maandiko yanasema mtakuwa juu tu, hamtakuwa chini. Hamtakuwa chini kamwe. Unajua kusoma hiyo Biblia? Kumbukumbu la Torati 28:13. Hauruhusiwi kuwa mwana wa Mungu, rafiki wa Mungu na ukawa chini au ukawa katikati. Unatakiwa kuwa juu tu. Unapaswa kuwa kichwa tu na usiwe mkia wala kiwiliwili. Mungu alafu ni wa katikati au wa nyuma. Wewe huyu ana utani, hamjui Mungu, anasikia kuhusu Mungu, ana habari za Mungu, hamjui Mungu mwenye habari. Kuna watu wana habari za Mungu lakini hawamjui Mungu mwenye habari. Kuna uwezekano wa kuwa na habari za Mungu na usimjue Mungu. Kwa mfano, wangapi wanamjua Magufuli? Marehemu Magufuli, rais wetu. Wangapi wanamjua? Wengi ni uongo. Wengine hata kumuona uso kwa hujawahi kumuona, humjui. Ulikuwa unaona kwenye TV, kwenye redio, kwenye humjui. Anayemjua ni Mama Janet. Huyu anajua kama ana kofi kwenye mgongo, kama aliunguaga na uji utotoni. Huyo ndo anamjua. Wewe unamjua Magufuli? Humjui. Umenielewa vizuri? Sasa kwa hiyo mtu anaweza kusema namjua Magufuli, alikuwa rais wetu, alifariki tarehe kwanza, lakini humjui. Hata mimi mwenyewe simjui. Sijawahi hata kumshika mkono. Wewe umewahi kumshika? Kwa maana yake wote hatumjui. Ila tumewahi kumuona. Kwa hiyo ndivyo ambavyo unaweza ukawa unasema ukisema Mungu, mimi namjua Mungu sana. Hujawahi kumjua. Unasikia kuhusu Mungu ila huna uzoefu naye. Sasa ukiendelea kuwa msikiliza habari za Mungu, mkariri maandiko, alafu huna uzoefu na Mungu, kwa kweli maisha ni magumu hapa duniani. Kwa sababu mafanikio yamefungwa kwa wale wanaomjua Mungu. Danieli 11:32b. Danieli 11:32 kipengele B. Danieli sura ya 11 mstari wa 32b. Danieli 11:32b. Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Watu wamjuao nani?
Mungu wao.
Sio watu wasikiao wanaojua habari za Mungu, wanaomjua Mungu mwenyewe, wanaomjua Mungu kibinafsi ndo watakaoacha alama. Haya, hiyo haitoshi. Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. Ayubu 22 mstari wa 21. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyojipendekeza kwako, yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, alafu ndivyo mema yatakavyofanyaje? Ndivyo utakavyohangaika kuyatafuta. Yatakujia, yatajipendekeza, yatajileta. Mungu ndo mtaro unaohitaji ambao utachonga njia kati yako na mema ili mema yajipendekeze yakujie. Ayubu 22:21. Sasa hajasema muamini Mungu sana, kwa sababu wanaoamini Mungu ni wengi. Biblia inasema shetani anamwamini hadi anatetemeka. Shetani anaamini Mungu kuliko yeyote hapa. Shetani, ukimwambia kuhusu Mungu, Biblia inasema anaamini hadi anafanyaje? Anatetemeka. Kwenye kitabu cha Yakobo, shetani anamwamini Mungu mno mpaka anatetemeka. Kwa kuamini Mungu hakutoshi. Unapaswa, hatua ya kwanza huwa tunaanza kwa kumwamini Mungu. Hatua ya pili tunaanza kumtafuta huyu Mungu tumjue. Tunamtafuta tumjue. Mithali 8:17, Mithali 8:17, Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataendelea kusimuliwa kuhusu mimi, wataniona. Umeona haya maneno? Aya, Isaya 55:6-7. Isaya sura ya 55 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 55:6-7. Neno la Mungu linasemaje? Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Alafu aishia hapo, anasema mtu mbaya aziache njia zake mbaya, amrudie Mungu naye atampokea, amgeukie Mungu wetu naye atamkubali. Mtafuteni Bwana maadamu anafanyaje?
Anapatikana.
Mungu anapatikana. Wote endelea kusimuliwa kuhusu Mungu mpaka lini? Mungu yupo jamani, tunyamaze tu, Mungu yupo jamani, hajabadilika. Utaendelea kusikiza story kuhusu Mungu mpaka lini?
Lini utakuwa na experience na Mungu? Aya, Yeremia 29 mstari wa 12 na 13. Yeremia 29 mstari wa 12 na 13. Yeremia 29 mstari wa 12 na 13. Mungu anasema namna hii: kwenda na kunitafuta, mtaniomba nami nitawasikia, mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Yeremia 29 mstari wa 12 na 13. Mtakwenda na kuniomba, mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta. Kwa nini? Kwa robo moyo. Hapana, robo tatu ya nusu moyo. Nusu Mungu, nusu kila wimbo unaotoka unaufahamu. Nusu Mungu. Wema amezaa, kwa nini hazai? Yaani haya unakuta mtu anashinda Insta, anafahamu habari zote za Joketi. Alafu Jumapili yuko hapa anashika mic, anatuimbisha. Sisi tunakuwa tunasikia vitu gani rohoni huko? Mambo ya kipekee sana. Mungu hapatikani kwa robo robo, nusu nusu. Biblia inasema Mungu anataka watu ambao wanatafuta kwa moyo. Utafuti kwa moyo. Yaani maana yake kama bado unakaa kitu kamechukua nafasi ya Mungu kwenye moyo wako, huyo Mungu utaendelea kumsikia kwenye bomba. Unajua Mungu wa Ibrahim alikuwa Mungu wa miujiza. Mungu wa Isaka alikuwa tena mambo ya kushangaza. Mungu wa nini? Taendelea kusoma kama gazeti. Kama gazeti. Ila ukitaka kuona Mungu, huyu Mungu anaga watu maalum. Hata nikupe siri. Mungu usije ukafikiri Mungu ni wahubiri fulani fulani, akina Kolenda, akina Bonnke, akina Mungu ni wa kila mtu. Yuko karibu kuliko unavyofikiri. Yeremia 23:23. Yeremia 23:23. Mungu anasema mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu niliye mbali. Changamoto inayokuja, sisi tunataka yani tumtafute Mungu kwa staili yetu. Yaani Mungu nitakuja kwenye maombi saa nzima tukiwa na siku ya maombi. Alafu baada ya hapo nitaishi na kujisikia mpaka maombi mengine yatakapokuja. Mungu nitasoma neno lako kwa nusu saa. Baada ya hapo utaishi na kujisikia mpaka muda wa maombi usiku. Sasa uwezi ukamwona Mungu hivyo. Mungu hatembei na watu wasio na nidhamu. Mungu ni Mungu wa utaratibu, si Mungu wa machafuko. God is God of order. Unataka kutembea na Mungu, lazima ukubali wewe kuingia kwenye kanuni zake. Yaani Mungu alishachonga barabara za namna ya kutembea naye. Wewe unapaswa kukanyaga kwenye hizo. Kazi yako ni rahisi, usiende kulia wala kushoto, kutembea humo. Alafu utaanza ku experience miujiza ya Mungu, wema wa Mungu, matendo ya Mungu, uzuri wa Mungu. Naongea na mtu?
Amen.
Tunakwenda sawa sawa.
Amen.
Kwa jambo la kwanza, mjue Mungu ukiwa kijana. Yaani huu muda ndio muda wa kumjua Mungu. Acha yale mambo ya kusema nimekuja hapa nilitarajia vijana tutakuwa wengi, tumesema tunafunga leo tuko wanne tu. Sasa wanne tunafanyaje? Tuombe tu kama dakika 10 tumalize, tufungue tuondoke. Yaani omba kana kwamba wewe peke yako, hata ungekuja peke yako ungeomba. Yaani omba kwa sababu kuna Mungu ambaye anakusikia. Mungu hasikilizi kwa wingi wala kwa uchache. Maandiko yanasema Mungu haokoi kwa wingi wala kwa uchache. Wewe jimwage tu. Wasipokuja wengine wamekupa nafasi ya kuomba kwa upana, kwa urefu. Kuomba hadi vitu vingine ambavyo usingeomba kama angekuwepo. Nzuri au mbaya, kati ya vitu ambavyo shetani anavitumia kuwazuia watu wasiende mbali ni kutufanya tujiweke kwenye makundi. Unajua sisi vijana tuna changamoto zetu. Mwambie jirani yako, sisi vijana tuna changamoto zetu.
Sisi vijana tuna changamoto zetu, tunajua mambo yetu sisi vijana.
Tunajua mambo yetu sisi vijana. Sasa shetani akifanikiwa kuweka kwenye hilo kundi, hautatoboa. Utakufa kama wenzako. Ila ukijitambua ukasema kuna watu tuna umri wa ujana, ila kuna mtu mmoja mmoja anawajibika na maisha yake. Hapo ndio usiku ambao umekuwa mtu wa tofauti. Wakati wenzako wanakula, wewe unaweza ukafunga peke yako kwa sababu unajua unatafuta kitu fulani peke yako. Wakati wengine hawaji ibada, wengine wanajivutavuta, wanasuasua, watu wanahimizwa, mje jamani kwenye grupu la vijana la kanisa mnasisitiza, Wewe uhitaji mtu akusukume kwa sababu unamjua Mungu wa kwako. Unamjua Mungu ambaye atakusaidia wakati hakuna mtu wa kuokoa. Mungu ambaye ukiumwa anataka amue upone au ufe. Unafikiri utahitaji mtu akusukume sukume?
Hapa.
Ila Mungu akiwa jumuiya ya madola, sisi vijana, unajua ile kanisa kwetu vijana bwana wanasumbua sumbua, labda semina hivi kidogo ndio wanajitahidi kuonekana semina hivi. Endelea. Endelea na Mungu wa mazoea, utamuona Mungu, utakuwa unamsikia kama hadithi. Unajua Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa huruma sana.
Mungu anatamani kuwa na urafiki na kila mtu hapo. Sema Mungu anachokitaka cha kwanza, hatua za mwanzo anataka akuone wewe peke yako. Umekuja kuomba huko peke yako. Umekuja mkesha usiku huko peke yako. Huko nyumbani unaabudu na kujiachia kwa Bwana masaa mawili matatu peke yako. Mungu anaangalia. Anakaa kimya kama kuone, lakini unaona. Akiona wiki ya kwanza umeendelea, wiki ya pili, mwezi. Anasema huyu anamaanisha, nimeshagundua tani. Anaanza kusogea. Ghafla unaanza kuhisi uwepo wa Mungu umeanza kuja. Unaanza kujua kabisa niko na Mungu, siko tena peke yangu. Lakini mwanzo lazima akuache kwanza ili aone anamaanisha au ni utani. Mungu anaga haraka ya kujiaminisha kwa watu, kwa sababu ameshamuumiza mioyo. Watu wengi wameshamuumiza Mungu. Kwa hiyo Mungu anahesabu kali. Ingawa kaomba masaa matatu, lakini tumwangalie tena kama ataomba tena. Ndio kafunga tatu kavu, lakini tuone ataendelea, atafunga zingine. Anaona umepitisha miezi 6, sasa nilijua ningejipendekeza kwenda angeniacha kwenye mataa. Ndivyo Mungu anahesabu kali, anaelewa. Ameshakutana na watu wa namna mbalimbali, wajanja, wauni, hadi kuja kufika kwetu. Watu wengi wamepita kwenye macho ya Mungu, anawaona. Kwa wewe huwezi ukampiga changa la macho, anakuwa ashajua. Kwa anakuendaga kwa hesabu kali, hadi haja kuamini. Ni kwa sababu amejiridhisha sasa huyu ataamini. Kama ni dunia imeshaisha, hakuna kitu ndani yake. Lakini imagine wewe ni shabiki wa Arsenal au wa Man U au wa Chelsea. Jumamosi kuna mechi zimefuatana tatu, moja na saa 8 kamili, saa 8:30 Arsenal yako inacheza na Liverpool. Alafu saa 11 anacheza Chelsea na Man U. Unataka waangalie ili waombee njaa. Saa 3 kuna Tottenham na nani tena? Na Leicester City au na timu gani nzuri? Man City. Kwa hiyo ukiangalia kuna big match tatu. Hizo zote unaziangalia, zote unaziangalia. Ila ukipiga magoti nusu saa unasema miguu inauma. Nafikiri Mungu atakuwa rafiki yako. Rafiki yako atakuwa Manchester. Mungu anajua. Mungu hauwezi ukampiga chenga. Yaani huwezi ukamdanganya Mungu. Unaweza ukadanganya watu kwa sababu anapenda Mungu sana. Kumbe ulipoingia chumbani uliomba dakika 10 alafu ukalala. Baada ya masaa mawili ukatoka, alikuwa anaomba masaa mawili. Kumbe umeomba dakika 10, saa 1 na dakika 50 umelala. Kwa hiyo kwa Mungu anacheka sasa, huyu jamani mnafiki. Huwezi ukatembea na Mungu hivi. Mimi ni kijana, mengi ambayo nawaambia nimeshayapitia, nimeshafanya, kama ni ujanja ujanja nimeshaufanya. Yaani hakuna kitu ambacho ni kipya na bado ni kijana. Kwa hiyo ninalea vijana, naishi na vijana. Nyumbani kwangu naishi na watu 16. Kati yao 14 ni vijana ambao hawajaoa wala kuolewa. Nyumbani kwangu, yani nyumbani kwangu na mke wangu. Sasa utaniambia nini ambacho sikijui? Na mimi nimewahi kuwa kijana na naendelea kuwa kijana bado. Kwa mambo mengi ambayo nasema naongea experience, kwa sababu watu wengi hapo ukimuuliza mtu ungependa ukiwa unaomba mara moja Mungu anajibu, utasikia ndio. Wangapi ambao omba lolote limetokea muda huo au kesho limekuwa, utaona watu wote mikono. Wangapi wako tayari kulipa gharama ya kuwa rafiki wa Mungu mpaka ifike mahali ambapo hata ukisema jiwe Mungu linaota. Sikia, we, nani akae njaa na vidonda vyangu vya tumbo. Mimi nimeshauriwa nisikae bila kula. Usijali. Endelea kula. Ulale masaa matatu peke yake tu. We, nimelala masaa matatu wakati nasoma shule na sasa hivi. Usijali. Sasa hivi ndio ulipaswa ulale moja. Sababu wakati ulikuwa unasomea shule ambayo hata ajira hazina uhakika. Umeshaingia mtaani ambako maisha ni halisi, ulipaswa utafute Mungu zaidi. Naongea na mtu muda.
Amen.
Hicho ndio kipengele cha kwanza cha muhimu sana. Usipomjua Mungu ukiwa kijana, nikwambie utateseka ukioa au kuolewa. Watu wengi wanafikiri kwamba ukioa ndio mambo yamekuwa mepesi. Utateseka zaidi ukiolewa. Kwa sababu sasa hivi jiulize, una matatizo yako ambayo unayajua wewe peke yako, ambayo wewe ungekuwa unaoa mtu ambaye ana tabia zako usingemuoa. Una tabia ambazo unazijua na vitu ambavyo unajijua unavyo wewe kama binti, ambavyo ungekuwa ni muoaji usingejioa. Usio kafikiri kwamba ukiolewa ndio pete inaviondoa. Pete haiondoi tabia. Pete inakuhalalisha utende uishi na tabia zako hadi kifo kiwatenganishe, kama Mungu asipokusaidia. Sasa wewe mwenyewe ujiwezi. Kama ni mchafu ni mchafu, unajifahamu.
Kama ni mvivu unajijua ni mvivu, unalalaga sana unajijua. Yaani hapo hujaolewa. Sasa ukija kuolewa labda ukutane na mume wako naye kifurushi kama wewe. Naye ni mpenda usingizi mwenzako. Wote mnalala mpaka alamu mnaizima, mnaamka saa 2 jua inawapiga kwenye macho. Labda. Unajua wanasema kulikuwa na zamani kulikuwa na kitendawili wanasema popo mbili zavuka mto. Popo na popo. Popo.
Napo.
Popo na popo. Waswahili wanatumia maneno magumu, wanasema pipa na mfuniko. Labda hivyo. Sasa jaribu kufikiri matatizo ulionayo sasa. Hadi sasa una matatizo kibao ambayo kama ungekuwa unatafuta aina ya mke wako usingejioa. Ungekuwa unatafuta aina ya mume wa kuoa usingekubali kuolewa na wewe. Unaelewa? Sasa hivi hapo ulipo bado ni single. Yako mengi yanahitaji Mungu. Vipi uongeze mzigo wa mtu mwingine ana meno 32? Na yeye ana ya kwake. Ndio wale ambao wanakuja baada ya kusema nilifikiri nimemsikia Mungu lakini nimegundua nilikosea. Hakuwa chaguo la Mungu. Shetani alinikamata nikajikuta nimeoa, nimeolewa kwa bahati mbaya. Nafikiri nianze kuomba afe. Kabla jiulize wewe mwenyewe. Hadi usiwe cheni bandia lazima uwe mjinga.
Yeah.
Unaelewa? Umewahi kwenda Kariakoo katapeliwa? Nimewahi kutapeliwa Kariakoo. Nani amewahi kutapeliwa Kariakoo? Mimi nimewahi kutapeliwa. Niliuziwa sijui nini ilikuwa. Sio sabuni ni nini? Sio simu. Kuna kitu. Nafikiri kwa ni nguo. Alinionyesha nguo vizuri. Hii hapa shati kama shilingi 18,000 bei yake ya kawaida. 6,000 tu hii. Ndio. Akasema sina. Leta una ngapi? 3,000. Akasema ya nipe. Haya, wakati anakunja akanipa na mfuko vizuri. We, nimepiga hatua kama tatu. Sasa acha niangalie. We, hakuna kitu. Yaani unaweza kufikiri hivi nilikuwa ninaona au sio? Yaani kwa sababu naona anaweka shati. Hujawahi kuibiwa Kariakoo eti? Ili ukaribishwe Kariakoo lazima uwe mgeni mjini. Kadhalika ndivyo hivyo hata kwenye ndoa. Ili uweze kupotea na kuolewa kwa hasara au kuoa mjinga mwenzako, lazima uwe mpumbavu mwenzie. Sasa kinacholeta nuru kwenye maisha ya mtu ni uwepo wa Mungu. Kumbuka Mungu ni nuru. Sio kasahau. Mungu ni nini?
Ni nuru.
Haiwezekani eti ukae chini ujiandae ujitengeneze kwenye uwepo wa Mungu kwa uaminifu, alafu eti kijana mmoja ragai muuni muuni akoe. Hawezi. Yaani hata kama ataigiza atajikuta amekosea. Atajikuta tu kwenye pilika zake amemtwika mimba binti mmoja ambaye alikuwa anakuambia uko peke yako. Binti atakuja na kitambi chake, mimi nina mimba yako, utanusurika. Hakuna uwezekano eti unampenda Mungu tapeli mmoja wa mapenzi ya kunasa. Haiwezekani. Ila kama ni wewe ni mjanja mjanja, una yeye, una John pembeni na una Peter na unakuwa na kama nao sita kama Daudi alikuwa na mawe matano, sio? Mnasemaga Daudi alikuwa na mawe matano ila aliyomuua Goliath ni moja. Si mnasemaga nini? Kwa hiyo sio vibaya kuwa na kama sita na huwezi kujua nani serious. Endelea na uuni wako. Utakutana na mtaalamu mwenzako. Haiwezekani umuishie Mungu alafu uingie cha kike, haiwezekani. Au uingie cha kiume, haiwezekani. Haiwezekani. Ila wewe kama ni mjanja mjanja, yani hata ungejaribu kuzunguka ndege mjanja atanasa kwenye nini? Tundu bovu. Yaani lazima unase. Kwa sababu si unavuna ulichopanda. Mungu adhia. Ndio maana nimesema Wakorintho wa kwanza 15:33, msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu Mungu afanye nini? Adhihakiwi. Mungu anasimamia kanuni. Anaangalia kijana wake kajitunza zake miaka 27, alafu aje angukie kwenye mkono wa binti mjanja mjanja. We, Mungu hauolewi. Yaani utajitahidi, utakuja kushangaa kitu cha ajabu kinatokea tu. Siku hiyo ndo hasira isiyoeleweka imetoka. Utapiga simu chini. Sasa, ana hasira za namna hii simuone. Ndio umeshaachika. Leta mchezo. Yaani Mungu atasababisha chochote ili usiolewe. Mwanae aingie kwenye gereza la makusudi maisha yake yote. Haiwezekani. Hii inatoa mifano hai kwa sababu watu wengi unasikia mtu anasema unaweza ukajitunza wewe ukampenda Mungu ukawa serious na Mungu afu ukajikuta unaolewa na mtu la ovyo. Sio kweli. Haiwezekani. Haiwezekani. Haipo hiyo.
Mungu anaposema nitakuwa fanana na wewe, yuko serious. Kwa kufanana na wewe sio kwamba lazima uwe mweusi kama mimi hivi, labda ni mweusi alivyo mweusi. Yaani lazima kama wewe ni mjanja unajua kula na unafukia. Yaani kama paka, ukawa paka unakunya unafukia hakuna aliyeona. Ndivyo Mungu atakavyokupa mtaalamu mwenzako. Anaongea huko na maraya vizuri vizuri, anatoka kuzini anarudi taratibu na amekubebea na zawadi kabisa. Kesha toka guest na zawadi amekuletea na maua na kadi. Hautajua mtaalamu. Anaongea na mtu anamwambia ninakaribia nyumbani, naomba usipige tena. Tafadhali, nimeshafika nyumbani. Sawa sawa. Haya haya sawa. Anakata, anafuta simu zote alizopiga, message zote. Kile nyumbani akamwambia, chukua simu cheze tu, shika mke wangu tu. Unaruhusiwa hata kushika, ndio. Fungulia, tumia tu hata kwa internet. Anajua hakutaingia message yote. Unaleta mchezo. Kama ulivyo sharp, ukisikia naye anagonga getini unafuta message. Haya haya, samahani, baadaye nitafute baadaye. Ndivyo na yeye alivyo sharp. Mnakutana master wawili ndani. Zamani Profesa Jay alisema aliyeuza cheni bandia kapewa pesa bandia. Kwa hiyo ngoma draw. Wakati mwingine nafikiri nimempiga, nimempa hela za bandia, nimeondoka na cheni. Ndio sasa nimemuuzia cheni bandia, kumbe na yeye amepewa hela bandia. Ngoma draw. Hapo wajanja wawili wamekutana. Naomba nisikilize. Ukimwishia Mungu kweli kweli, hata issue ya kuolewa uhitaji hata maombi. Mimi wanasikia mabinti wanasema na niombeje mtumishi ili niweze kupata mtu sahihi? Uhitaji maombi. Mtu sahihi aletwe na maombi. Analetwa na wewe kuwa sahihi. Kama nakwambia kama uigizi. Kama uigizi, yani sio ukija hapa ukishika mic ndio unaanza kuruka. Kama wewe. Yani kama ibada ni maisha yako. Muhitaji mtu anaweza kaja akahudhuria hata ibada moja akakuona. Mtu serious. Anaweza hata kuja kuhubiri tu, ameshika mic anahubiri, lakini Bwana akafanya mahubiri yote yana kweli anakwenda, lakini kichwa halibanuki, anakuangalia tu. Ndio akigeuka sasa, sawa dada, umenielewa dada? Mtoto wake mmoja ameletwa makusudi kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua moyo wako na anajua utalii. Hakujui, lakini kuna kitu ndani kinamwambia huyu ndio yeye. Ila ukiwa mjanja rafiki yangu, wala usijali. Mbona utarukaruka utaonekana kama unashinda hivi. Ila ukishaingia ndani unajua kabisa kweli malipo ni hapa hapa. Mnanisikia vizuri?
Amen.
Mimi niwaambie, bora hata mwanadamu unaweza ukampiga chenga, utamdanganya Mungu.
Hapana.
Bahati mbaya au nzuri, Mungu anaona. Yaani Mungu anaona yale yanayoendelea ibadani hapa. Anaona ukiwa una chat nyumbani, anaona ukiwa unafanya upumbavu wako chumbani. Mungu anaona. Yaani utampiga chenga wapi? Alafu yeye anaona vijana wanapokuwa anakuja. Hana anapendeza, hana anavutia. Mungu huyo aliyekufanya kijana kuone mwanzo unapendeza ndio anaweza kukufanya uonekane kama kinyago. Kila kuangalia sasa kama mbadilika ghafla. Tunaishia njiani. Sasa watu wanakuja vizuri lakini wananiacha. Yaani wanaanza vizuri kabisa, wanaishia katikati. Ndio. Ni Mungu mwenyewe anabadilisha mioyo. Anajua kabisa wewe waje waingie kwenye hili tatizo. Wewe. Ila ukizinyosha njia zako, hebu nifungulie Mithali 16 mstari wa 7. Nikuoneshe siri. Ukianza kutembea na Mungu serious, hautatumia nguvu kupata chochote. Mithali 16:7.
Mithali 16:7.
Aha.
Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Ndio. Unaona maneno? Njia za mtu zikimpendeza Bwana, akiwa rafiki wa Mungu na Mungu akasema sasa nina mtu. Biblia inasema hata wale ambao ni maadui atafanyaje?
Atapatanisha.
Sasa kama anaweza kupatanisha na maadui, atashindwa kupatanisha na mume wako popote aliko, mke wako popote aliko. Ila akigundua bado kuna chenga chenga za wewe, endelea kutania. Sio mjanja, tuendelee. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui anaweza akawafanya wakupende. Vipi kuhusu mume sahihi, mke sahihi? Hakuna uwezekano wa kumisi mume au mke sahihi. Kwa wengi hapa ambao mna stress, oh, na miaka 33 nafikiri nimezidi, ukishafika 30 mambo yanaanza kuwa magumu. Ni siasa za wanadamu. Hakuna anayeoa miaka, watu wanaoa mtu. Umenisikia vizuri?
Mm.
Hakuna anayeoa miaka. Mtu anakuambia wewe jifariji tu.
Ni kweli hakuna anayeoa miaka, wanaolewa watu. Kuna mtu unaweza kukuta ameolewa na miaka 23. Sasa hivi ana 37. Maana yake amekaa kwenye ndoa miaka mingapi sasa? 14. Lakini hiyo 14 yenyewe akija kusimulia matatizo aliyokwisha kumbana nayo, unaweza ukasema nisiolewe, nibaki single. Ila wewe ukiangalia unasema, wenzetu bwana nilisoma naye ameshaolewa na mtoto kabisa wa miaka 12 amemaliza la 7. Mimi ndo bado nipo tu. Ila kuna watu wana bahati jamani. Muulize. Watu wengi mnafikiri mnavyoona mtu na mke wake wanakuja na kagari wanaendesha rrrr, shuka, hey, anashika mtoto mikono anaingia, na nafikiri maisha yako hivyo. Wengine wametoka kupigana huko kwenye gari. Maisha yako hivyo mnavyofikiria. Wengine hawaongei, jana amekuta message ya wala. Ila kwa sababu amefika kanisani lazima kidogo kila mmoja awe na mood ya ibada, au sio? Wewe unasema, ya napenda sana kaka Kennedy na mke wake walivyo. Wewe. Alafu nikupe siri, kwenye ndoa watu wanaweza kawa waongei lakini wanazaa. Kwenye ndoa watu hawaongei, mume na mke hawaongei. Mke anaandika message, chakula tayari kiko mezani. Ila cha ajabu nashangaa mwaka ujao ana mtoto. Oh, tusikilize sisi wataalamu. Nyewe wengi ambao mna kiherehere cha mambo msiyoyajua. Tuulizeni sisi. Nasema hivi makusudi ili kusaidia unayefikiri umechelewa, hujachelewa.
Amen.
Kawia ufike.
Amen.
Mwenda pole.
Ajikwai.
Simba mwenda pole ndiye mla nyama. We haraka haraka ndio.
Haina baraka.
We nenda taratibu na Mungu, mradi una uhakika Mungu hajaniacha. Unatoboa. Kuna mtu unaweza ukapata una miaka 30 na ngapi kabisa, lakini ukakaa naye yani akakusaulisha machozi yote uliolia. Na kuna mtu unampata mapema anakuuliza maisha yako yote yaliyobakia. Unaonaje? Kati ya A na B chagua. Au majibu yote ni sawa?
Ni
Hapa wazee wale kule nyuma wanafahamu nachoongea ni kweli. Yaani wanafahamu, wanawahurumia mnapokuwa mna kiherehere. Yaani baba mimi nimechelewa, nahitaji maombi yenu. Yaani wanakuwa na kushangaa unakwenda wapi? Wewe unasema wanasema tu hivyo kwa sababu wao tayari wana watoto, hawajui tu, hawajui heshima ya kuwa na pete. Heshima ya kuwa na nini? Pete, pete. Nakusaidia mdogo wangu kwa kabisa, kwa upendo. Acha kujiumiza, unapoteza muda. Mjue Mungu alafu focus kwenye maisha. Vingine vinajipanga vizuri. Yaani kama una Mungu hauta miss step yoyote. Kama una Mungu vizuri hau miss step hata moja. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Hauta miss step. Ila kama huna Mungu, sasa utafanyaje? Biblia inasema wajengao pasipo Mungu wanafanyaje? Naona Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, wakeshao wakesha bure. Kwa hiyo lazima kuna factor ya Mungu, kuna sehemu ya Mungu kwenye kila kitu, asidanganye mtu. Hadi kwenye ndoa kuna Mungu. Yaani kama uko na Mungu haujachelewa, imradi unatembea na Mungu haujachelewa. Kwa sababu uzuri wa Mungu, Mungu anaga muda. Yaani Mungu anaishi kwenye ulimwengu ambao muda haumuamrii, haumuendeshi. Mungu anaweza akafanya muda ukarudi nyuma, Mungu anaweza akasogeza muda mbele. Yaani Mungu anachezea muda. Yaani matoi ya Mungu, moja wakati ya matoi ya Mungu ni muda. Kwa hiyo ukiwa na Mungu hakuna kuchelewa. Kama imani una uhakika kwamba ninaye, sio ninahisi ninaye, ninaye. Don't worry. Kila kitu kitajipanga tu, kitajipanga. Mimi nimewahi kumuona dada mmoja alikuwa na miaka 46, ila ni mwaminifu. 40 na ngapi? Kanisani. Kwa hiyo wote wameolewa, wadogo zake wote wameolewa kanisani. Yeye kabisa 46. Mungu alichokifanya cha ajabu sasa. Yeye alikuwa anaendelea kumheshimu Mungu na kumheshia Mungu. Anawahi, anapanga viti, anafanya usafi wa kanisa. Yaani watu mpaka waishaanza kumuita mama kanisa, mama kanisa. Yaani kwa kejeli, unaelewa? Yaani mtu wa kanisani. Usafi nini, kila kitu wanajituma, nyumba ya mchungaji kwenda kufanya usafi, kufanya yaani ndo maisha yake. Anampenda Mungu, maombi yupo, ukwaya yupo, mikesha, ila aolewi. Miaka 46. Siku moja akaja mzungu.
Kabisa, alikuwa amekuja kama wakina Koreda. Huyo mzungu, kwa hiyo akapewa maeneo makanisa ya kwenda kuyatembelea. Kanisa alilokwenda kulitembelea la kwanza ndio hilo dada anasali. Alipofika tu akahudumu, baada ya kuhudumu akaenda ofisini akamwambia, nimemuona dada mmoja amekaa pale, yule ambaye alikuwa anatuhudumia ni mke wangu. Akamwambia, unamjua vizuri huyu? Ndio, unajua umri wake? Sasa, ya, shida sio umri. Ana miaka 46 huyu. Mchungaji akajaribu kutia kitumbua mchanga. Ana 46 huyu. Usimuone hivi. Ni ngozi ngumu. Akamwambia, ya ndio, nafahamu. Mungu amekwambia? Ndio, Mungu ameniambia. Anaishi zake Marekani karibu mwaka 15 sasa. Sasa nisikilize, yeye ukingemuuliza kwa akili zake utaolewa wapi? Anakwambia muda wangu umeshaisha, 46 nani atanioa, nikae tu nimpende Mungu yaishe. Lakini Mungu alikuwa hajafunga ukurasa wake. Nitakupa mfano mwingine ambao unaufahamu. Kuna dada ameimba Waymaker, naitwa nani? I know who I am. Jesus, oh Jesus. Nani anaitwa? Sinach. Sinach yule amekwenda kwenye matamasha mengi, ni mtoto wa Pastor Chris. Yaani mtoto wa kiroho wa Pastor Chris, ni washirika wa Love ya Pastor Chris ile inaitwa jina lingine inaitwa Christ Embassy. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mitoko, anakuwa tangu akiwa binti mdogo amekulia chini ya Pastor Chris, umo umo kwenye kwaya anakuwa mpaka mwimbaji mkubwa duniani. Yule dada ameolewa akiwa na miaka 40. Ni ngapi? Nikuulize swali la msingi, tangu akiwa mtoto wa kulia kanisani Pastor Chris anaanza huduma mpaka umri huo. Tuulizane, ina maana watu waliokuwa wanaolewa alikuwa hawaoni? Alikuwa anawaona. Wangapi wameolewa akamwacha miaka mingine, wengine hadi wana watoto wakubwa. Lakini aliendelea kubaki na Mungu kwa uaminifu. Akiwa na miaka 40 akaolewa. Acha nikushangaze zaidi. Ameolewa na miaka 40, miaka 5 kakaa bila mtoto. Imekuwa mingapi hiyo? 45. Amekuja kuzaa mtoto ana miaka 46. Sasa hivi ndo amepata wa pili tena akiwa na 48. Ila wewe ungekwisha funga ukurasa. Kama kuna ibada maalum ya kufunguliwa vifungo vya walio wasioweza kuolewa, ungekwisha hudhuria mapema. Wavunje laana iliyokushikilia ya bibi yako asiyoolewa. Lakini alichokifanya ni kukaza kumpenda Mungu, ni kuendelea kuwa addicted na Mungu. Nisikilize watu wa Mungu, unachokihitaji kama kijana ni kumjua Mungu. Na ule kwamba ushahidi ya kwamba umeamua kutembea na Mungu na umeamua kuwa rafiki wa Mungu unapimwa na matendo ya kawaida ya mwilini kabisa. Jambo la kwanza ni kuokoka. Kuokoka. Nikisema kuokoka, jamani, zamani tulikuwa tunasema wale wa Pentecost, hata mimi nimetoka na mimi ni Pentecost, niseme tu ni interest kwamba hata kanisa ninalochunga limesajiliwa chini ya umoja wa Pentecost. Mimi sio MCCT, lakini mimi sio mdini. Mimi nafanya kazi hata na Roman kwa sababu Yesu hana upendeleo.
Mm.
Yaani mimi udini sitaki hata kusikia, ni kwa sababu tu katiba zinataka uwe sehemu moja wapo. Umeelewa point?
Mm.
Na kwa aina ya nature ya vitu tunavyofanya ni ngumu kupokelewa CCT kwa sababu mimi Bwana liturujia siifahamu. Unaona? Lakini nilikuwa najua ningesajiliwa hata huko, yaani popote, ili mradi tu nipate uhuru wa kuhubiri Injili na kuwafundisha watu neno la Mungu. Sasa zamani walikuwa wanasema makanisa mengine watu hawaokoki. Uko kusikia haya maneno?
Nasikia.
Na lakini pia hata watu wa makanisa mengine walikuwa wanasema wale ni warokole. Umesikia wanasema wale ni warokole, wale warokole. Umeelewa? Yaani hadi hao watu wa makanisa pia walikuwa wanaita wale.
Pole.
Lakini na wale pia walikuwa wanasema hao ni wa mataifa. Hawaokoki hawa. Umeelewa?
Mm.
Ndio ndivyo ilivyokuwa zamani. Lakini ukweli ni kwamba kuna kitu kilikuwa kimekosewa. Wokovu sio dini.
Mm.
Mwambie jirani yako, wokovu sio dini.
Wokovu sio dini.
Wokovu sio dini. Unajua wokovu ni nini? Wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu kutoka dhambini. Wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta nani?
Mwanadamu.
Kutoka dhambini. Biblia inasemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na nini? Yohana 3:16. Sinaifahamu ile? Mstari wa moyo wa Sunday school ya utotoni, sio? Hey.
Kwa nini? Mungu ndiye aliyetupenda akatoa sadaka ya mwanae ili kila atakayekubali na akaamua kuishi katika njia zake awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hakusema mtu kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akatoa mwanawe pekee ili kanisa la ABC la Pentecoste lianzishwe. Hakuna. Au Mungu alipenda ulimwengu ili TAG ianzishwe. Kuna sehemu pameandikwa hivyo? Hapana, alipenda ulimwengu akamtoa Yesu ili yeyote atakayempokea, yeyote atakayemwamini, yeyote atakayefungua moyo kwa ajili yake apokee uzima bure. Ni sawa? Yule mwizi msalabani alikuwa anasali kanisa gani? Nitajieni. Yule mwizi msalabani aliyesema Bwana Yesu naomba unikumbuke katika ufalme wako. Alikuwa anasali wapi? Tuongee, tuongee, tuongee. Alijataja alikuwa mwizi. Kwa hiyo wezi hawanaga kanisa. Alikuwa mwizi. Lakini Yesu alimhakikishia akamwambia leo hii tutakuwa wote wapi? Wokovu ni lazima kwa kila mtu. Yaani huwezi ukasema mimi ni Mkristo alafu uamini wokovu. Na kuokoka kumaanisha kwamba hama kanisa ni uongo. Kuokoka kuna kumaanisha kwamba pandisha viwango, anza kuishi kama Yesu bila kujali uko wapi. Umenielewa vizuri? Kuokoka sio kuhama kanisa. Narudia tena. Najua hii kwa Pentecoste wakiangalia hivi watakereka, watajijua. Sijali. Ila ukweli ni huo kwamba kuokoka ni kumwamini Yesu na kuanza kuishi kama neno lake linavyosema bila kujali uko wapi. Ndio maana kuna watu wameokoka wako Roma na wanaitwa charismatic. Kuna watu wameokoka hata hapa mpo. Na ingawa pia kuna waliozaliwa wapo tu walikuwa wanasindikiza wazazi mpaka wakawa wakubwa. Hiyo ni kawaida. Hata huko TAG wako waliosindikiza wazazi mpaka wamekulia humo. Uongo kweli? Akafanya dhambi, useme hakuna urokole, ni yeye amjui Mungu, ni yeye. Kama ambavyo huku pia mtu akifanya kosa sio kwamba AICT wote wako hivyo, ni yeye amjui Yesu. Umenielewa vizuri? Kwa sababu tunapoongelea swala la kumjua Mungu, jambo la kwanza ni kumpa Yesu maisha yako kwa hiari. Amua kuokoka wewe kama wewe. Okoka. Kuokoka ni nini? Ni kuikimbia hukumu ya Mungu kwa kumwamini Yesu. Kwa sababu ili uokoke maana yake lazima uwe kwenye hatari ambayo huwezi kujiokoa, alafu aje mwenye uwezo wa kutoa kutoe. Huwezi ukasema labda kwamba ni uokozi umefanyika, alafu aliyeokolewa alikuwa anaweza akajiokoa. Unamuokoa anayeweza kujiokoa? Anayeokolewa lazima awe hana uwezo wa kufanyaje? Wa kujiokoa. Labda mtu alikuwa watoto wako ndani nyumba, mlango umefungwa, nyumba inawaka moto, kila mahali mlango umefungwa, alafu akaja zimamoto akapiga mlango kaanguka, akajitosa ndani, akatoka na mtoto. Amefanyaje? Amemuokoa. Kwa hiyo mimi na wewe, hakuna dini, hakuna kanisa ambalo linaweza likamuokoa mtu. Ndio maana unaweza ukaona watu wanatenda dhambi ingawa wako kwenye makanisa mbalimbali. Ukisikia watu wanaoiba hela za serikali, unafikiri hawana majina ya kanisani? Wana majina ya kanisani. Kwa nini? Kwa sababu dini haibadilishi mtu kutoka dhambini. Dini inampa jeuri ya kuendelea kuwa mtenda dhambi anayejihesabia haki. Ndio shida ya dini. Umeelewa vizuri? Dini inakufanya yani uwe mnafiki. Ah, mimi sikosagi ibada, hata Mungu mwenyewe ananijua, atoa sadaka vizuri eh. Si mnakumbuka yule Farisayo? Watu wawili walikwenda kusali, Yesu alitoa mfano wao. Mmoja Farisayo, mwingine mtoza. Yule Farisayo alipigaje maombi kama mnakumbuka? Bwana, Bwana, mimi sio kama huyo. Nafunga mara mbili kwa wiki. Natoa zaka kila wiki. Sio kama huyu anaibia watu. Alafu yule jamaa aliposogea yeye aligundua hawezi bila neema ya Mungu. Akajipiga piga kifuani. Akasemaje? Bwana, nirehemu, mimi ni mwenye dhambi. Yesu alisemaje? Nawaambia wawili hawa walipotoka, yule aliyekuwa anaonekana ndo hafai aliondoka akiwa amekubaliwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya Mungu inasema hakuna mwenye haki anayeweza kusimama mbele za Mungu kwa uwezo wake. Wote tunastahilishwa na alichokifanya Mungu kwa ajili yetu msalabani. Tunakwenda sawa sawa. Kama tungekuwa tunaweza tukajiokoa wenyewe, kulikuwa hakuna haja ya Mungu kumtoa Yesu. Na nisikie vizuri. Kama tunaweza kujiokoa, hakuna haja ya Mungu kumtoa nani? Kwa sababu inasema Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Alimtoa ili weje? Ili kila muaminie asipotee. Maana yake tukitoa mwana aliyetumwa, tukawa hatuna mwana wa kumwamini, wote tumepotea. Wote tunaishia kupotea. Umenielewa vizuri? Najaribu kukupa dhana ya wokovu ili ufute mawazo ya kwamba uokovu ni wa warokore, au warokore ndio hakuna, ni uongo. Wokovu ni wa kila mtu. Ndio maana bila kumwamini Yesu hakuna atakaye kwenda mbinguni. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Yesu alijitaja. Si mnakumbuka? Yohana 14:6. Kwa wokovu jamani, sio kwamba eti ni labda tumeanza kuleta taratibu za Wapentekoste kanisani.
Hapana, ni mtu mmoja mmoja anamjua Yesu binafsi, anaishi katika njia zake bila kujali anasali Roma, anasali AICT, anasali wapi, ili mradi anatembea na Mungu vizuri. Sema amen.
Amen.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama kijana, hatua ya kwanza ya kumjua Mungu ni kuokoka, asidanganye mtu.
Amen.
Kwa hiyo kama mwanzo labda kuokoka kulikuwa kunakupa shida, unasema ina maana nihame kanisa. Ni uongo. Mimi nimekufafanulia vizuri, unaweza kuokoka ukiwa wapi? AICT. Mradi tu baada ya kumpa Yesu maisha yako, tembea na Mungu vizuri kwa kumaanisha. Usiendelee na michanganyo michanganyo. Amua kutembea na Mungu kwa kumaanisha. Imeeleweka vizuri?
Amen.
Kiroho ndo namalizia hivyo. Ndo naelekea kumalizia. Nimesema namalizia leo saa 12, maana hili somo ni refu, sio kumaliza leo. Lakini walau niweke kamsingi tu basi. Hatua ya pili, kuna kitu kinaitwa mazoezi ya nini? Sema mazoezi ya kiroho. Mazoezi ya kiroho ambayo hata Yesu mwenyewe aliyataja, ya kwanza ni kuomba. Kuomba au kuishi maisha ya maombi. Asikudanganye mtu, hakuna mwanadamu atasurvive hapa duniani bila maombi. Hayupo. Yaani hata kama anaitwa mtu mmoja ambaye hana kasoro, hana doa, yani anaga, yani akiacha kuomba ni wiki moja nyingi, mwezi mmoja mwingi. Kila mtu asiyeomba shetani anamuweza. Kila mtu asiyeomba shetani anafanyaje? Yaani hata mimi mnaniona hapa naongea kwa ujasiri, nikiacha kuomba na kuwa takataka, naweza kuzini kama mzinzi yeyote. Naweza kumdhulumu mtu kama yeyote. Kinachonifanya niwe na hofu ya Mungu ni nguvu ya maombi na uwepo wa Mungu ambao kila siku nikitokea mbele yake Mungu ananiongezea kitu kwa kuweza kujimudu. Mkono wa Mungu ulioko juu yangu ambao naupata kwenye maombi, huo ndio ukweli. Ukiacha kuomba unajikuta hata tabia ambazo ulikuwa umeziacha zinarudi. Si umenielewa vizuri? Kwa mfano unaweza kukuta labda ulikuwa unaangalia picha za uchi zamani, Mfano, sinaongea na vijana humu ndani.
Amen.
Sinaruhusiwa kuwa huru. Ulikuwa unaangalia picha za uchi zamani. Baada ya muda ukawa umeombewa, ukawa umeacha hata miezi 6. Ukiacha kuomba, ukaishi kiholela, ukaingia kwenye magrupu grupu haya, mara watu wanatumiana, wanachati ujinga, wana mada za ajabu ajabu. Unaweza ukajikuta siku moja ile hamu ya kutazama picha za uchi imefanyaje? Au ile hamu ya kumtafuta hata yule boyfriend ambaye uliwahi kulala naye imekurudia. Unajua ni nini? Kama uombi, unaendelea kuwa mbali na Mungu, unaendelea kusogea mbali na Mungu. Yaani siku ikipita hujaomba, kuna gap limekuwepo kati yako na nani? Kesho unaanzia pale gap lilipokuwepo kuongeza gap. Kesho linaongezeka zaidi. Mwisho wa siku inaweza ikafika mahali ukawa mpagani kabisa. Mpagani anayesali. Ndio maana Yesu alisema ombeni msije mkaingia.
Majaribuni.
Si sawa? Hiyo Mathayo 26 mstari wa 40 hadi 44. Mathayo 26 40 hadi 44. Yesu anawaambia wanafunzi ombeni. Kwa nini? Kwa sababu roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho yako inajua pasi kupokea rushwa kazini. Lakini sasa changamoto inakuja kama uombi na hauna ushirika na Mungu, kinachotokea utasema sasa nisipoichukua wenzangu watanionaje? Nitaonekana kama nimewasaliti eti. Sasa Mungu mwenyewe anajua Bwana apotelea mbali Bwana. Sasa nitaomba toba. Ila kama unamcha Mungu utasema kama Danieli, utasema siwezi kuchukua. Mimi wewe siwezi kuchukua. Wewe unajua kwenye hatari unaweza kufukuza kazi. Potelea mbali, Mungu atanipa kazi nyingine. Unakuwa na uhakika mno na Mungu. Mtu anayeomba ni ngumu kutenda dhambi. Zaburi ya 32 mstari wa 6. Zaburi 32:6. Zaburi 32:6. Maandiko yanasema basi kila mtu mtaua na kuombe wakati unapopatikana. Hakika maji mengi yatakapofurika hayatamkaribia yeye. Maombi ni ulinzi, maombi ni usalama. Zaburi 32 mstari wa 6. Kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Maji mengi yatakapokuja, majaribu yatakapokuja, mitego itakapokuja, ila zitakapokuja, mtu anayetaka kuangusha dhambini atakapokuja, utashinda kwa sababu ya uwekezaji kwenye uwepo wa Mungu. Umenisikia vizuri?
Amen.
Kwa maombi ni silaha, maombi ni maisha. Kama Yesu aliishi na kushinda kwa sababu ya maombi, wewe na mimi tunafikiri tutaishije? Yaani watu wengi wanafikiri eti Yesu alishinda dhambi kwa sababu ni mwana wa Mungu. Ni uongo. Yesu alishinda mwili. Yesu alishinda mitego kwa sababu ya maombi. Waebrania 5:7. Waebrania 5:7. Waebrania 5:7. Waebrania 5:7. Maandiko yanasema hivi, yeye Yesu katika siku zake za mwili alimtolea yeye awezaye kumuokoa maombi na dua na sala na machozi na kulia sana.
Akasikiliza kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Alimtolea Mungu nini? Maombi. Alafu nini? Dua. Nini? Sala, machozi na nini? Na kulia sana. Maisha ya maombi Yesu alikuwa nayo. Wote mnafahamu. Ukisoma Marko 1:35, maandiko yanasema kila alfajiri kabla ya kujapambazuka lazima ilikuwa inamkuta Yesu kwenye magoti. Marko 1:35. Na alfajiri mapema sana kabla ya asubuhi Yesu akapiga magoti akaomba. Kwa hiyo Yesu alikuwa haanzi siku kwenye godoro. Saa 10, 11 ameshapiga magoti anamuomba Mungu amsaidie. Anaitia neema ya Mungu siku nzima. Lakini hapa kuna watu unaweza kukuta unalala unaangalia movie mpaka saa 8, saa 9, alafu unalala unakuja kuamka saa 3, una deki deki pale unajipikirisha, unaangalia tena unaendelea. Alafu unasema siwezi kutenda dhambi. Mimi niko serious, nimeokoka, unikome. Ni swala la muda tu utatenda dhambi. Dawa ya dhambi ni maombi. Ombeni msije mkaingia wapi? Mwili, roho hii lazi, roho yako inajua kabisa mambo sahihi ya kufanya na iko tayari, lakini sasa mwili kama hauna ushirikiano lazima utende dhambi tu. Yesu mwenyewe alisema kwenye sala ya Bwana ile Mathayo 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Mathayo 6:9 hadi 11. Yesu alisema moja kati ya kipengele ni usitutie majaribuni bali tuokoe na yule. Hiyo ni sala, basi salini hivi, basi salini hivi, basi fanyeje? Maana yake kusali, kuomba kuna kulinda usiingie kwenye mitego ya mwovu. Mitego mingi uliyoingia, matatizo mingi uliyokutana nayo, dhambi nyingi ulizofanya ni kwa sababu ulikuwa uombi. Yaani mimi nikupe ushahidi, ukiacha kuomba unaanza kuwa mpumbavu, mpumbavu, mjinga mjinga, unaamua vitu vya kijinga. Yaani kabisa unajua kabisa mimi siwezi kufanya dhambi, unajikuta umeshaanza kufanya masturbation. Hujui umeanza lini? Kwa sababu kama uombi hakuna uwepo wa Mungu juu yako, hakuna neema ya Mungu juu yako, unajiendesha tu. Na uwezo ukashindana na shetani mwenyewe, umwezi shetani. Shetani amekuwepo kitambo, amemweza Adamu. Kawaweza watu kibao mpaka leo. Kawaweza wahubiri wengi wako motoni, atakushinda wewe. Bila kuomba manake una msaada wa Mungu. Kwa zoezi la kwanza la muhimu ambalo unapaswa kulizingatia na kuliheshimu ni kufanya nini? Danieli 6:10. Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Danieli 6:10. Naye Danieli aliposikia kwamba ile sheria imesainiwa na imekuwa sheria ya kwamba akikutwa mtu anasali atatupwa kwenye tundu la simba, akaenda akasali mara tatu kama alivyokuwa akifanya tangia hapo. Kilichompa jeuri Danieli ya kuendelea kuomba bila kujali kwamba anakwenda kutupwa kwenye tundu la simba ni kwa sababu kabla ya hilo la kutupwa kwenye simba tayari maombi yalikuwa ni maisha, alikuwa akiomba tangia hapo. Kwa hiyo na wewe nisikilize kama kijana, unataka kutembea na Mungu, unataka kumuona Mungu hata kazini, wapi, kwenye ndoa, kila mahali, unataka kuishi maisha ya ushindi ambao utawarisha wajukuu. Ishi maisha ya maombi. Yaani weka ratiba inayoeleweka. Labda naamka saa 10 napiga mpaka 11 kamili. Naanza kufanya usafi kidogo na kwenda kazini au nakwenda shule. Weka ratiba, na ratiba asubuhi kabla siku haijaanza lazima niwahi na saa yangu moja na Mungu. Haya, mchana nitatafuta hata nusu saa. Usiku kabla ya kulala lazima na saa nyingine. Walau hata mara tatu kwa siku. Uwezi hivyo, nakwambia binti, vijana watakushikashika sana. Watakuchezea. Kijana utakuwa mzinzi na dhambi itakutesa. Utakuwa unasema natamani kwenda mbinguni lakini sijui nakosea wapi. Omba. Hakuna maisha bila maombi. Yesu aliomba ndio maana alipona. Wewe ni nani usiyependa kuomba? Si umekwisha tayari. Haya, jambo la pili ambalo ni lazima ulifanye, mazoezi ya kiroho naongelea hapo. Jambo la pili ni kusoma neno na kulitenda. Kusoma neno na kulitenda. Kusoma neno na kufanyaje? Na kulitenda. Yeremia 15 mstari wa 16. Yeremia 15:16, maneno Biblia inasema maneno yako yalionekana nami nikayala. Maneno yako yalionekana nami nikafanyaje? Nikayala. Na maneno yako yalikuwa furaha ya moyo wangu. Kuna kitu kinaitwa kula neno. Sema kula neno.
Kula neno.
Kula neno ni zaidi ya kusoma. Mwingine anasema unajua mimi nikisoma Biblia sielewi. Wewe soma hivyo hivyo hata kama unahisi uelewi unaelewa. Wewe usijali, wewe endelea tu, endelea tu. Kadri unavyoendelea mwezi, miezi 6, mwaka, utajikuta kuna siku utakakumbuka kaandiko tuwili tutatu vinaanza kujiingiza tu. Wala usijali. Wewe mwambie Mungu naanza kusoma sielewi lakini nasoma. Alafu utashangaa utaanza kuelewa. Soma hata sura 3 kwa siku. Moja asubuhi, moja mchana, moja jioni, moja usiku kabla ya kulala. Usilale na simu. Wengi hapa tukisema ukweli, cha mwisho kushika ni simu, cha kwanza kuamka nacho ni simu, zimeingia message. Mungu wako ni simu.
Kwani uongo? Kuna watu hapo ukikosa bando unakuwa mgonjwa. Kuna watu hapa simu ikiisha charge unaiweka kwenye charge unakuwa unaendelea kama mbwa yani. Uko kwenye mnyororo usiokuwa rasmi. Mnyororo wa charge. Wewe na mbwa tofauti kwamba yule anaweka shingoni, sisi sema wewe mnyororo wako mkononi. Kwani ni uongo watu wa Mungu? Alafu mtu anakuambia mimi muda hautoshi, nakuwa busy. Ah, tusitaniane. Hakuna mtu ambaye yuko busy. Labda kama hujui faida ya hicho kitu. Nisikilize, kwa nini neno? Zaburi ya 119 mstari wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Nikakutenda dhambi. Zaburi ya ngapi? 119 mstari wa 11. Alafu Zaburi ya 119 mstari wa 9. Zaburi ya 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii, akilifuata nini? Akifuata nini? Sasa nikuulize swali la msingi, utafuata kitu ambacho ukioni au akiko mbele yako au ukijui? Hebu tufanye mimi nifuate madhabahu. Jinsi gani Dickson afanikiwe kwa kufuata madhabahu? Sio? Huwezi ukafuata kitu ambacho hakiko mbele yako. Kwa neno la Mungu usilolijua huwezi ukalifuata. Lazima hatua ya kwanza ulisome liingie, alafu umwambie Mungu nisaidie nilitii, nisaidie nilifanye. Neno la Mungu linaweza kukusema wewe ni mrafi na ukagundua ni mrafi. Mchoyo, mchoyo. Una tamaa, mwambie Mungu nisaidie nishinde tamaa. Neno la Mungu likusema maana yake unaligeuza kuwa maombi. Unaongea na mtu?
Amen.
Naongea na mtu? Kwa hiyo neno la Mungu kwa kutia kifuata neno. Huwezi kufuata neno ambalo hujalisoma ulifahamu kwamba hata lipo. Kwa hiyo lisome neno hata sura 3 kwa siku. Amua kutoka ndani, unaweza. Mbona tunakaga mtandaoni sana, tunachat kwenye grupu, umeanza kuchat saa 6 mpaka saa 8, unachat saa 8 mchana tayari. Tena kwa hizo kwanza changia kwenye grupu nafikiri zenyewe za maana, basi unachangia umbea, unatuma tu emoji masaa mawili. Sura haijaisha ya Biblia.
Imeisha.
Hujaomba hata kuomba kabisa. Hujaandika ulichokielewa. Kwa hiyo tunaweza sisi, si kweli vijana?
Amen.
Tukiamua tunafanyaje?
Tunaweza.
Wangapi wanaamua sasa? Hata kama unadanganya mwisho. Ah, sawa. Okay. Kwa hiyo sura walau 3. Neno la Mungu linasafisha jamani. Neno la Mungu hakuna kitu ambacho kinaweza, watu wanasema watu wa Uswahilini wanajua kusuta, hawafanani na neno. Neno la Mungu linasuta likiwa la kwanza. Neno la Mungu linakuchana kama lilivyo. Ewe mzinzi. Ewe mnafiki. Neno la Mungu linazungumza wewe. Usikimbie tamaa za ujana. Au hapo ulikuwa unaanza kujitetea unajua ujana. Neno la Mungu linakupa solution. Hakuna kitu kama neno. Neno la Mungu ni muhimu sana rafiki zangu. Yohana 17:17 inasemaje? Uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli. Yohana 17:17. Kwa hiyo tafadhali liheshimu neno, lipe nafasi. Usisubiri la kwenye semina hadi semina. Usubiri la ibada hadi ibada. Weka urafiki na neno. Wewe soma tu. Soma tu. Soma, mwambie Mungu nisaidie nielewe. Kama uelewi muulize hata mtu. Mna magrupu mengi mmejiunga mengi mengi tu ya watu mbalimbali. Uliza hata huko. Hii ina maana gani? Eti hapa alikuwa anamaanisha nini? Uliza hata mtu. Uliza hata kwenye magrupu ya kanisa humo, kwenye grupu la kanisa. Weka siku ya discussion. Weka maswali ya yale uliyosoma kwenye siku zako za kujisomea ambapo kuelewa. Haya ndio mambo ambayo yanatutengeneza kuwa watu wa tofauti. Kingine ambacho ni mazoezi ya kiroho, kufunga. Najua wengi hapa ndio ambapo huwa kuna vita. Kufunga. Ni kweli hatua ya kwanza ni kuokoka, hatua ya pili ni mazoezi ya kiroho. Ili uweze kutunza wokovu unahitaji mazoezi ya nini? Nimesema la kwanza ni nini? Maombi. Cha pili nini? Neno. Cha tatu kufunga. Jamani, kufunga ni muhimu, asidanganye mtu. Kufunga ni maisha. Yesu na uyesu wake alifunga siku ngapi? 40 mchana na sasa jamani, Yesu alifunga. Wewe ni nani ambaye ufungi? Yaani wewe ambaye ni Yesu mkubwa, Yesu aliyeendelea, Yesu Big Jesus. Kama wewe unahitaji msaada wa Mungu kama mimi, kufunga haina option. Sasa kufunga kuna namna mbili. Kuna mifungo mifupi na mirefu. Mifungo mifupi ni ile ya masaa 12 ambayo hata ndugu zetu Waislamu wanaweza. Tena unakuta amefunga kabisa mwezi mzima, mwezi wa Ramadhani. Wenzetu wanafunga mwezi mzima, ingawa akifungua anafidia cha mchana chote. Ila wanafanyaje? Wanafunga. Na wewe ushindi ukiamua. Sasa mtu akifungua kuanzia saa 1 ila anapiga mpaka saa 11 asubuhi. Kana ni mwendo wa kula tu. Mpaka mchana ana shida amelala msikitini.
Sasa mimi naongea na wewe sasa ambaye anajua kufunga ni lazima, rafiki yangu. Yaani walau na siku hata mbili au tatu za kufunga hata masaa 12 12 walau kwa wiki. Andika tu hiyo chini. Itakusaidia siku moja utanikumbuka, utaniletea zawadi. Weka labda kila Jumatatu nafunga masaa 12, kila Jumatano masaa 12, kila Ijumaa nafunga masaa 24. Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka 12 ya kesho. Huwezi ukafa. Nimewahi kujaribu kuona kama nitakufa, nimeshindwa kufa. Huwezi kufa. Masaa 24 ufi. Hata siku tatu kavu ufi. Kwa